Huyo ni nani sasa? Anakupigia. Nimemsikia.
Hiyo ni uongo.
Well, hi. Uko aje by the way?
Uko aje?
I'm good.
I'm good myself.
Hey, it's been long.
How are you?
Oh. Unakumbuka last time nikikukost last year? Hey. Nikikufunza kucheza mboka, unakumbuka? Ukiwa kwa bedi ya yellow hivi na
Ai. Umekuwa aje?
I'm good.
Last time I checked you are having a husband in the house. Why are you alone today? Bwana ameenda wapi?
Hey, the marriage is one term. One term.
What? What a man.
Mimi sitawahi jaribu ndoa. Ndoa. Ah, nimeinua mkono. Ndoa.
What happened? What happened? You guys loved each other.
Wacha kunikumbusha.
Mulipendana kama chanda na pete.
I feel like crying ukiniambia hivyo.
Oh, oh my God, pole.
Yeah.
How is everything?
Everything is good. Uko aje lakini nimekumisi.
Mapenzi wake.
Don, lakini guys, we are not dating.
Huh?
Like Don is my best friend. I feel like having Don as my best friend. Mimi natamani hata my ex wangu tu akuwe best friend wangu wote.
Eh?
Eh,
What? Yeah, by the way, you
Aduni! Aduni Kisumu, we are coming. Hey, Kisumu, we are coming.
tell them. Boom.
Aduni tutawaka, waka.
And it's gonna moto. It will be fire at night, fire at daytime, fire in the morning.
Moto, fire. Hey. Hmm. Eh, lakini ndo nimekumiss. Ona ile siku nilikuwa nakuangalia hivi, ona.
Ya ukweli.
Ona ile siku, ona. Haki, nasema nimeolewa jamani na ex wangu ako hapa. Eh, na ulikuwa umechapa luku hiyo siku. Unakumbuka kwa Marylinda? Eh, nilikuwa namwangalia na side eyes. Akienda tu hivi.
By the way, wacha tuambiane ukweli. Eh?
Mm.
Guys, don't call me on this number. We want to talk business, eh? We want to talk some serious issues. Don't call me on this number. Wacha niweke nini? Dogo tu si nini? Dakika moja tu si nini. We want to talk about some serious issues now.
Eh, sasa wanawake wanamsumbua. I can't even have Don for 30 minutes. I can't have Don for 30 minutes now because of people. To! To! Hey, ametupotea.
Niko hapa sijapotea, nilikuwa nakusikia ukisema wanawake sijui wamefanya nini. I was just making some nini settings here. Ndio. Sasa ile day kwa Marylinda, by the way, wacha tuanze na hiyo incident, eh? Ulijua kwanza nakuja?
Ah, sikuwa najua.
Oh, lakini ulinitangulia kwa show.
Eh, nilitangulia tukaanza kumake videos zingine hapo.
Mm. Sasa mimi niko na swali.
Mm.
Nilipata kama mlikaa kwa table, unajua sisi tulibook table. Mlikaa kwa table, mtu alibook table karibu na nyinyi. Number one, mtu alibook table sijui alikuwa na shida gani.
Hapana, mtu alibook table, sikujua utakuja, na mtu alibook table ni best yangu. So tuseme tukae pamoja. Mi nashtuka Don Gray amefika we. Na ni nini ulikasirika vile ati tutoke hapa? Tutoke hapa tuende kwa table ingine. Aki wewe uko na jealousy. Wewe ulikuwa na jealousy kwa hiyo event.
Ah, no. Wacha nikwambie, haikuwa jealous, acha nikuexplainie.
I was feeling like, unaona, like you know me. Wacha tuseme tu kweli. You know, number one, I don't take disrespect mimi. Si ndio know that? Kama ni kubaya ni kumoto yeye.
Yeah.
Me, I don't take disrespect. That is number one. Number two, I'm a guy who is very honest. Kama sitaki sitaki, kama nataka nataka. So unaona? Sasa venye time si mlibook table, table yenyu ilikuwa next to ours.
Yeah.
Alafu mbele yetu walikuwa na Bolo Bespoke na watu wake. Sasa nyinyi pale Bolo Bespoke na sisi hapa.
Yeah.
Tulikaa kama ka triangle hivi. Aya. Kwa table yetu MC Chris akaniita tuende tucheze pool. Nikaenda kucheza pool. Nikirudi, hey guys, narudi napata kama Cindy amekaa kwa table yangu na yule kijana mwingine, yule bwana wake wamekaa kwa table.
Bwana we, mi sina bwana, niko single bwana. Mi sina bwana.
Aya, ex husband, ex husband.
That is my ex-husband.
Sasa Cindy, guys, hata nyinyi mniambie, si jealousy. Nimepata ex husband na Cindy na ulikuwa na beshi yako mwingine.
Eh, tulikuwa na beshe na kina Pamela pia.
Wakakuja wakakaa kwa table. Pamela, mimi nilikuja na Pamela. Mimi nilikuja na Pamela by the way. Wakakaa kwa hii table. Sasa I was like, nakaa aje? Mniambie, nakaa aje kwa hiyo table? Hmm?
Hey! Mi niliona it's normal. Wewe haukuona it's normal.
What? Acha nikwambie ukweli. Acha nikwambie ukweli. So unajua mimi sicharazangi watu.
Hey, hapo I salute you.
Sasa unajua reason niliboeka. Unaona huyo ex husband wako? Kuna time nimesikia kama amenimention kwa video ingine hapo hivyo, kwa live ingine hapo people shared. So mimi siku comment because mimi sicharazi watu. Venye niliona nikasema tu ah, otherwise.
Ukiona belong na hao watu 20. It belong there, wacha kae hapo. Let me talk with my Don, my friend Don. Hey. Hey.
So that is the main reason. Oh, okay, it was not all about you. The main reason nilitoka nilikuwa sababu I was feeling like mtu ameni disrespect without my knowledge, like mimi sijakuwa hata na shida na yeye, mimi sijai mtaja place yoyote, it was not worth sharing a table. So nikasema, nikaambia tu timu yangu, simameni hapa polepole, tokeni hapa, wacha hii table tuende kwa table yetu. Na unajua by that time si wewe unajuanga kichwa yangu inakuanga naye ni ngumu, pole lakini.
Lakini we unaheshimu wanawake. Yani, yani nilikutenda.
Yeah, that one I do.
Nilikutenda huyu mwanaume. Na huyu mwanaume hakunifungulia hata live na siku ngapi. Ni kuna siku ulikasirika yani ulikuwa hiyo siku tukitoka kununua gari. I don't know what happened to you. But you apologize. Lakini we are good friends now. Aduni.
Now, Cindy, you need to know there's two different things here, yeah? Nakuanga mzuri sana and you know that, eh? It's like whatever I hate is me, I can't take disrespect.
Yeah.
Like ulijua, like si ulijua tu mimi kwanza guys, wacha niwaambie the truth. Mimi kama mtu ameanza kuni disrespect na ni mwanamke, I walk out, naenda, natoka, namwacha. Si ati mimi naanza kuexchange na yeye tupigane, tuslapiane, tugongane mangumi na mateke. Me, I don't have time for that with a lady or a woman. Ah, yeah, mimi sina hiyo wakati. I don't raise my hand on women. I don't beat women. I don't fight women. I don't exchange with women. Nikiona ni kubaya, mimi naenda. Nasonganga nikienda. So that was the reason why we were not, naona. Alafu nipate mwanamke ndiye ananiongelea hata saa hizi, leave alone Cindy. Mtu yeyote tu mwanamke akuja sasa kuniambia, "Hey Don, wewe ni nini nini nini?" Hakunanga tena mtaona kama nimempea huyu mtu attention na bishana na yazi. So that was the nini. Hakuna time mimi nimemfungulia watu walikuwa wanakuja mtusi, mfanye nini?
Walai, Don, lakini mi nilikutesa. Kuna siku nilikudam mpaka nilikurumia hapo nao bado nakuambia pole. Niliacha Don kwa msitu saa 1 ya usiku. Hey, nilimdam huko huko kwetu, kumbuki tukienda huko huko church.
Hiyo ilikuwa sasa, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. The truth is,
Hey.
Cindy una, you all know venye Cindy yako. And I want to tell you the truth. Mwenye alikuwa anaweza mweza huyu mwanadada ni mimi tu, because me, I don't take disrespect from her. Anajua kama ni kumeumana kumeumana na mimi, I look straight in your eyes nikwambie, madam, haiwezani hii hata hiyo day tukikuwa na disagreement, alikuwa anataka venye alikuwa anataka, alikuwa amepanga, nikamwambia unajua nini, tulipanga hii na hii na hii hivi, so lazima tufanye hii, tuende kwa hii, alafu tumalize na hii. Kama uwezi, unaenda zako, naenda nini.
Lakini unakuanga mpole. Unakuanga mpole hiyo tu. We si mwanamke mwenye atakuangukia guys, ataangukia de. Lakini Don ni milaya. Hey! Huyu mwenye atamwangukia, utaangukia tu the best man, nawaambia. But ni milaya huyu. Tunakosana kila siku wallahi. Unaona tu message hapo ikipita.
Ona mimi pia ninanyonga na wake like your
Ah, kunyonga nao sijaona ukinyonga lakini Don, we ni milaya.
we hizo ni nini, hizo ni mindset.
Hakuna, hakuna. Nakumbuka kuna siku tunakula kwa, yani tunakula kwa hoteli vizuri, we are having good time. Alafu dem anakutext, "You are my fuck mate." Hey.
Ah ah. Unaona?
Ah, hiyo tu wallahi ni Hey! Hey, niliona siku refu. Nilipikana kila kitu nikatoka kwa gari direct. Lakini wacha tu hizo hizo enzi ninaitwa enzi.
Ah ah. Guys, kuna kitu kingine ya kuanga reasonable. Kuna kuanga na watu wana text tu ovyo ovyo ile ya kusikia rada ni gani huku, but akonanga.
Ati rada ni gani na uko na mtu wako. Alafu Don alikuwa anani reject. Tukienda event, Don hakunipea love venye Broki alinipea love. Hiyo nao ni ukweli. Huyu Don ukienda na yeye event, tunafanya tu content, hata simkulangi. Imagine anaambia watu hivyo. Hivyo ndio maana nilipenda Broki because Broki anapayuka. This is my wife.
Ah,